Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani, niwatakie kheri na fanaka ya mafanikio ya maisha yetu ya dunia na ya akhera. Ndugu zangu, leo biidhnillah tabaraka wa taala nimewaandalia mada isemayo mitazamo kuhusu kuonekana kwa Mwenyezi Mungu siku ya akhera. Mitazamo kuhusu kuonekana kwa Mwenyezi Mungu siku ya akhera. Ndugu zangu, suala la kuonekana kwa Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa masuala makubwa ya kiitikadi katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa upande wa hapa duniani, wanazuoni wetu wanakubaliana kwamba haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kuonekana, lakini kwa upande wa maisha ya akhera, wanazuoni wetu wanatofautiana juu ya swala zima la kuonekana kwa Mwenyezi Mungu. Tuanze kwanza na mifano ya hapa duniani kwa baadhi ya watu wema na waovu waliohitaji kumuona Mwenyezi Mungu lakini haikuwezekana. Tuanze kidogo na tukio la Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipomuomba Mola wake amuone Mwenyezi Mungu, amuone wazi wazi. Qurani inasema, walamma jaa Musa limikatina wakallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanak tubtu ilaik wa ana awwalul mu'minin. Na Musa alipofika kwenye miadi yetu na Mola wake akasema naye, alisema Mola wangu nionyeshe ili nikuone. Akasema Mwenyezi Mungu, hutaniona, lakini tazama mlima ukikaa mahala pake basi utaniona. Lakini Mola wake alipouhudhurisha utukufu wake mlimani, aliufanya uvunjike vipande vipande, na Musa akaanguka chini amezimia. Aya hii inapatikana katika Surat Al-Araf aya 143. Aya hii ndugu zangu inaonyesha wazi kuwa hata nabii mkubwa kama Musa alayhi salatu wasalam hakuweza kumuona Mwenyezi Mungu hapa duniani, jambo linaloonyesha udhaifu wa maumbile ya kibinadamu kubeba uzito wa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwingine ndugu zangu ni ule wa Makuraish wa Makka ambao walitaka kumuona Mwenyezi Mungu wazi wazi hapa duniani. Qur'ani inasema, waqala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaikatu au nara rabbana, na wale wasiotarajia kukutana nasi wanasema, kwa nini wasiteremshwe kwetu malaika au tumuone Mola wetu? Hii aya inapatikana katika Surat Al-Furqani nambari 21. Hii inaonyesha kuwa dai la kumuona Mwenyezi Mungu duniani ni jambo lisilowezekana, hasa baada ya kuangalia kwa mja wetu mwema Nabii Musa na hawa waovu ambao kwa pamoja walitaka kumuona Mwenyezi Mungu katika maisha yetu haya duniani, lakini kamwe haikuwezekana. Baada ya kubainisha hali ya duniani, wanazuoni wameelekeza mjadala wao katika suala la kumuona Mwenyezi Mungu huko akhera, kwa sababu hapa duniani haikuwezekana. Katika jambo hili kumetokea tofauti baina yao, na kwa ujumla mitazamo yao inaweza kugawanyika katika makundi matatu makuu yafuatayo. Tuanze ndugu zangu na mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa kwanza unasema kuwa waumini watamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Waumini watamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Baadhi ya wanazuoni wanaunga mkono mtazamo huu ni Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik ibn Anas, Imamu Shafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal, kuwa waumini watamuona bayana dhahiri shahiri Mwenyezi Mungu siku ya akhera. Haya, dalili zao wanategemea wapi hawa? Dalili ni kutoka Qur'ani tukufu. Wanategemea aya mbalimbali wanazuoni wetu hawa. Moja ya aya hizo ni hii inayosema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku hiyo nyuso zitang'aa zikimtazama Mola wao. Hii ni Suratu Al-Qiyama aya 22 hadi 23. Aya hii kwa ujumla wanazuoni wanaifasiri kuwa waumini watamuona Mwenyezi Mungu kwa macho yao siku ya Kiyama. Haya, tuendelee na Dalili yao kutoka hadithi. Wanazuoni katika mtazamo huu wanategemea pia hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira, lakini pia ikasimuliwa na Abu Said al-Khudri, lakini pia ikasimuliwa na Jarir ibn Abdullah al-Bajali kwamba Mtume amesema, innakum satarawna rabbakum iyanan, innakum satarawna rabbakum iyanan, hakika mtamuona Mola wenu kwa wazi wazi, kwa macho. Hadithi hii inapatikana Sahihi Muslim. Matamshi haya ya iyanan katika hadithi hii yanathibitisha kwamba swala la kumuona Mwenyezi Mungu litakuwa ni la macho ya bayana, kama haya ambayo tunamuona huku duniani tunapoona vitu mbalimbali, basi macho haya haya kwa waumini siku ya Kiyama yatawezeshwa yamuone Mwenyezi Mungu kwa wazi kabisa. Hitimisho la jumla katika mtazamo huu ni kwamba waumini watamuona Mwenyezi Mungu kwa macho ya wazi wazi. Inawezekana inshallah Mwenyezi Mungu atayapa macho uwezo fulani huko akhera ili waweze kumuona na kumwangalia Mola wao mlezi. Tuendelee na mtazamo wa pili. Mtazamo wa pili unaona kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana siku ya akhera kwa njia isiyo ya kawaida. Kwa hakika mtazamo huu unaungwa mkono na wanazuoni kadhaa wakiwemo Abu Al-Hasan Al-Ashari, Abu Mansur Al-Maturidi, Al-Baihaqi, An-Nawawi na Al-Ghazali kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana akhera, lakini si kwa namna ya kawaida, bila lakini wanasisitiza kwamba kumuonekana huko bila ya kuuliza namna yake, bila kufananishwa na viumbe, bila kusema ana umbo au mipaka fulani. Kwa hivyo hawa wanaona kwamba Mwenyezi Mungu hakika ataonekana siku moja, lakini haijulikani namna gani atakavyoonekana. Haya wanategemea wapi hawa wanazuoni wetu? Dalili kutoka Qur'ani. Wanazuoni hawa wanategemea aya hii ambayo pia imeitokeza katika ule mtazamo wetu wa kwanza, ambayo inasema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku hiyo nyuso zitakuwa na nuru zikimtazama Mola wao. Hii kama tulivyosema ni Surat Al-Qiyama aya 22 hadi ya 23. Kwa hiyo nayo hii ndiyo wanaitegemea kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana. Hakueleza namna gani atakavyoonekana, kaitaja hii aya kwa ujumla wake kwamba ataonekana, lakini wanastiki kwamba namna gani hiyo si swala ambalo tunalijua sisi viumbe, tutakwenda kuliona siku hiyo kwa namna atakavyoiweka Mwenyezi Mungu, namna gani aonekana. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu kwa mtazamo wao hawa wataalamu wetu wa mtazamo huu. Na katika hadithi pia wanayo dalili, wanategemea aidhan ile masimulizi yanayosimuliwa na Abu Huraira na Abu Saidi Khudri kwamba Mtume amesema innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badr, hakika mtamuona Mola wenu kama mnavyouona mwezi usiku wa mwezi mpevu. Hadithi hii inapatikana Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa ujumla, mtazamo huu unaamini kuwa Mwenyezi Mungu ataonekanwa na waumini siku ya hisabu au siku ya ufufuo atakavyotaka yeye mwenyewe bila kutambua namna itakavyokuwa. Tumalizie na mtazamo wa tatu. Mtazamo wa tatu unaona kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana kabisa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu haiwezekani kuonekana kabisa siku ya Kiyama. Mtazamo huu unashikiliwa na baadhi ya wanazuoni wa madhehebu ya Mu'tazila pamoja na baadhi ya wanazuoni wa Kishia. Wao wanaamini kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana kwa macho, si hapa duniani tu, bali hata huko akhera pia hatoonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hayuko katika mipaka ya viumbe wala hawezi kufikiwa na hisia za kibinadamu. Hii ndiyo rai yao ya jumla. Dalili yao kutoka Qur'ani, wanategemea sura aya hii ambayo inapatikana katika sura Al-An'am aya ya 103 inayosema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar, macho hayamfikii Mwenyezi Mungu naye anayafikia macho ya viumbe wake. Kwa ujumla wanatafsiri kwamba neno la tudrikul absar lina maana ya kuwa macho hayawezi kabisa kumuona Mwenyezi Mungu, hivyo kumuona kwake ni jambo lisilowezekana katu kwa viumbe wake. Dalili nyingine ni ya Qur'ani katika kisa cha Nabii Musa. Kama tulivyobainisha kule mwanzoni, tulisema katika surati Al-Araf aya 143 kuna maneno yanasema lan tarani, lan tarani, hutaniona kamwe Musa. Hapana.
Duniani au hutaniona kamwe. Sasa wanazuoni wanachukulia kauli hii kuwa ni dalili ya kukataza kuona kwa Mwenyezi Mungu kwa ujumla, si tu duniani bali hata akhera, kwamba imekuja future tense, lan tarani, hutaniona, manake duniani na uko akhera. Hii ni kwa mtazamo huu wa wanazuoni kupitia huu mtazamo wetu wa tatu. Kwa ujumla, kwa mujibu wa mtazamo huu, wanafasiri aya na hadithi zinazotajwa na Ahlu Sunna kuhusu suala la kumuona Mwenyezi Mungu kuwa ni kwa maana ya kwanza kuona neema zake. Ndiyo wanasema Mwenyezi Mungu kasema ataonekanwa, lakini haimaanishi maana dhahiri, ni maana kama ya kinaya, kama maana ya kimajazi, sio maana ya moja kwa moja. Alimaanisha ni neema zake ndio zitakazoonekana. Kwa mfano, zitaonekana pepo, wanawake wazuri, tuseme matunda, mito ya asali, mito ya maziwa, kutokuwa na jua linaloumiza waumini peponi na kadhalika na kadhalika. Lakini pia wanamaanisha kuonekana kwa Mwenyezi Mungu haimaanishi ile kuonekana dhahiri, wanamaanisha kwamba rehema na ukarimu wake na sio kumuona yeye Mwenyezi Mungu kwa macho. Hivi ndivyo alivyokwenda mtazamo huu wa tatu. Kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, suala la kumuona Mwenyezi Mungu katika maisha ya akhera ni miongoni mwa masuala yenye tofauti ya kiitikadi miongoni mwa wanazuoni wa Kiislamu. Ijapokuwa kuna makubaliano kuwa haiwezekani kumuona Mwenyezi Mungu hapa duniani, tofauti zao zinajitokeza kuhusu hali ya akhera. Katika hali ya akhera kumegawanyika makundi matatu kama tulivyosema. Kundi la kwanza linathibitisha kuonekana kwa Mwenyezi Mungu kwa macho ya wazi siku ya akhera. Kundi la pili linathibitisha kuonekana Mwenyezi Mungu kwa namna isiyojulikana na isiyofanana na viumbe wa kawaida kama binadamu. Na kundi la tatu linakanusha kabisa uwezekano wa kumuona Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Hivyo kila mtazamo umejengwa juu ya ufafanuzi wa kidalili kutoka aidha Qur'ani au hadithi, jambo linalodhihirisha upana wa mijadala ya kielimu katika masuala ya dini ya Kiislamu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, maoni yangu kwa ujumla ni kwamba hii mitazamo inapokuja ni neema kwa dini yetu ya Kiislamu, inatupa wigo mpana kuchanganua bongo zetu, akili zetu, fikra zetu, huku tukitegemea vyanzo vyetu vya kisheria, ambayo chanzo chetu cha kwanza ni Qur'an tukufu, kinachofuata ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kutofautiana kama hivi ndiyo rehema, ndiyo hidaya, ndiyo sehemu ya kujigamba nayo sisi Waislamu kwamba dini yetu ina mawanda mapana. Cha msingi tu hapo ulipo katika mtazamo wako uliokuwa nao, uwe na hoja thabiti zenye kushawishi, lakini pia utakuwa unafahamu wengine hana mtazamo huo kama kwako, lakini nyote mna malengo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kupata radhi zake hapa duniani na huko akhera. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.